Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kukosoa wimbo wa kwake Diamond Platnumz ambao kawashirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Ngoma ambayo inaitwa Mapoz. Ngoma fulani hivi ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 1 on trending kama sikosei. Wacha tu search hapa Mapoz ya kwake Diamond Platnumz kawashirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Of course mpaka sasa hivi ngoma iko na wacha tuangalie hapa. Wacha tuangalie hapa. Ngoma iko namba 1 on trending na one day tu watu 900,000. Watu 900,000 manake ni audio pia kumbuka. Kwa hiyo manake kuja kufikisha ile one day, kwa sababu ilitoka saa ngapi ilikuwa? Sijui saa 6 ile. Kwa manake leo kufika saa 6 ili kukamilisha 2 days, manake ngoma itakuwa na 1 million kama sita, kama utabiri wangu utaenda safi. Kwa ngoma fulani hivi ambayo imepokelewa katika mapokezi fulani makubwa kweli kweli. Lakini mtu kama Mwijaku ameweza kusema hapana, ngoma ni mbovu, haijawahi kutokea. Ngoma ni mbaya, haijawahi kutokea. Kwa akamwomba Harmonize kama vipi aweze kuachia mabomu kwa sababu waliwaacha ili waweze kutoa lakini kama ngoma imekuwa ni mbovu basi Harmonize uwanja ni wake. Huo ni kwa mujibu wa Mwijaku DC wa Instagram, msemaji wa Harmonize, shabiki wa Harmonize. Yeah. So kupitia akaunti yake Instagram ameweza ku post video akizungumza hivi.
Baba Harmonize, nyamwika nyamwika, fumua, wameingia choo cha kike. Fumua baba, wameingia choo cha kike, nyimbo haiendi. Fumua baba, fumua konde, fumua konde, wameingia choo cha kike, hawajielewi. Fumua. Yani watu watatu kwa mtu mmoja, achia ngoma. Tutawapa washindane na Poshi, wao watashindana na Poshi, watashindana na msambwanda wa Poshi. Mziki waache, mziki hawawezi, mziki hawawezi. Fumua baba, nyimbo haiendi kabisa. Baba Harmonize, nyamwika nyamwika, fumua, wameingia choo cha kike. Fumua baba, wameingia choo cha kike, nyimbo haiendi. Fumua baba, fumua konde, fumua konde, wameingia choo cha kike, hawajielewi. Fumua. Yani watu watatu kwa mtu mmoja, achia ngoma. Tutawapa washindane na Poshi, wao watashindana na Poshi, watashindana na msambwanda wa Poshi. Mziki waache, mziki hawawezi, mziki hawawezi. Fumua baba, nyimbo haiendi kabisa.
So baada ya Mwijaku bwana kuwa amesema hivyo, akaja kaandika kwamba baba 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 nyamwika, Harmonize fumua baba fumua, wameingia choo cha kike, wao washindana na Poshi kuhusu kalio na sio muziki. Yakaja akasema Mwijaku wewe ndo unaipromote sasa, ungekausha tu mwanangu. Yakaja akasema acha wivu wewe maendeleo, acha wivu wewe wa maendeleo. Anasema kwamba nyinyi ndo mnarudisha nyuma maendeleo ya wasanii wenu. Kwa sababu kwamba wewe ulinibia hela yangu kwenye hicho kiap chako cha feki nilijisajili 2 years ago. Anasema kwamba na sio miezi miwili. Anasema kwamba ni nilijisajili. Okay, hapa naona watu wameanza kumlalamikia Karima Story. Kwa sababu kwamba Diamond shida kubwa hapendi mafanikio ya wengine, na hili ndo shida wa Tanzania kimziki kudumaa. Anasema kwamba Nigeria wenzetu kina Wizkid, Davido, Burna Boy wanapeana support na airtime. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa wewe kijana sema fikira zako finyu. Januari sikatoa ngoma Harmonize na nikamzuia. Kwa hiyo nyie mashabiki wa Harmonize mnataka kila wakati atoe yeye tu, watu wengine wasitoe. Sio kweli bwana.
Yakaja akasema kwamba ila Mwijaku bwana, ila Diamond alijua kabisa atatembelea upepo wa Konde, ila Harmonize ni mkorofi sana, akajua kumkwepa. Kwa sababu kwamba ila Konde ni mjanja kweli. Kawakataa, walitaka kujilinganisha. Hii akili kama ya Konde wanayo wanaume wachache sana Afrika. Yaani Diamond sasa hivi hamna kitu. Konde Boy msanii namba 1 East Africa na kipenzi cha Watanzania, ndo habari ya mjini. Watanzania wanasubiri tu hilo goma la International alilopiga na Bob Shimuda. Anasema kwamba achana na Domo anayeimba nyimbo za mwaka 2011. Kwa sababu kwamba ulivyopauka sasa utafikiri umelamba. Huyu akaja akasema kwa nini kimetokea kati ya Wasafi na DC Mwijaku? Huyu akaja akasema kwamba alinyimwa kazi Wasafi TV na redio. Anasema huyo hata pale Clouds ni huruma za Ruge. Anasema ila vipindi vyote walimkataa. Alianza jahazi kule Kapteni Gardner akampangusa. Kwa miradi yayo ndo hakugusa kabisa. Kule jahazi ni Husna ndo alimwambia Ruge kwamba huyu kwa umbea wake tukimpiga msasa atakaa sawa. Hatimaye akapata kibarua. Akaja akasema kama unamkubali Harmonize atamzima Mondi like hapa. Kwa kweli nyimbo waliotoa ise kama ya kusindikiza maiti msibani. Anasema kwamba sielewi hata kidogo. Akaja akasema nimejaribu kuangalia naona kweli haiendi. Harmonize mwenyewe yupo anaposhkwino anasikiliza Mapoz Famasiala nini. Anasema kwamba Makonde kwa babake Mtwara, anasema ndio atatamba. Kwa sababu kwamba akilizidi lile dude la single again itakuwa unyama sana. Maana mwaka uliisha dude bado liko juu. Fumua Konde. Konde mwenyewe akakimbia zamani. Brother Mwijaku achana na Simba wewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.